Kwa Mama Grace Mapunda. Nilionao hapa ni mama zangu. Kuna mama wa marehemu mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Movie Stephen Charles Kanumba the Great, pamoja na mamangu mwigizaji pia, mkono wangu wa kulia. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana kwa msiba mama.
Asante, tumeshapoa. Kazi ya Mungu haina makosa.
Kweli kweli. Msiba huu ni wa kwetu na umetugusa sana kwa sababu naamini mama ambaye ametuacha leo, nje ya kuwa mama wa tasnia, lakini pia ni mama miongoni mwa mama ambao walimlea Kanumba na alifanikiwa kuigiza nao. Naamini kwamba hii imekuuma sana kwa upande mmoja. Natamani uniambie mama alikuwa mtu gani kwako kipindi chote cha uhai wake na baada ya wewe kufahamiana naye.
Kwa kweli Grace Mapunda alikuwa mtu wangu wa karibu, alikuwa ananiheshimu, alikuwa ananifariji, ananitia moyo. Yaani sina cha kumuelezea zaidi ya kusema Baba Mungu, kamkalishe kwenye kiti chako cha enzi. Alikuwa mtu wa imani na hofu ya Mungu alikuwa nayo sana.
Grace Mapunda ametuacha na bado tutazidi kwenda, maana ndivyo maandiko yalivyoandikwa na Mungu anataka iwe hivyo kwa binadamu wote. Natamani kama mama uzungumze na vijana wengine ambao wanakutazama huko mitaani kwamba kifo wakichukulie kama nini kwetu sisi binadamu.
Unajua kifo ni wajibu na kila nafsi itaonja mauti. Na wote njia yetu ni hiyo. Tatizo hatujui nani ataanza nani atafuata. Kwa hiyo mimi ninachoambia tuwe tayari, tumrudie Mungu wetu ili tuiandae kesho yetu. Tupendane pale tunapokoseana, tuambizane, tuvumiliane, tusameheane. Manake kama tunavyoona, kama mfano kama sasa hivi tulianza na Dida, mwezi haujapita kaja Pembe, mwezi haujapita kaingia Grace Mapunda. Yaani tunaona jinsi tunavyoondoka. Kwa hiyo anaifuata labda mimi au wewe, hatuwezi tukajua. Tuwe tayari, tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuiandae kesho yetu iliyo salama. Ndiyo.
Asante sana mama.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Niko na mamangu pia mwigizaji wa filamu za Bongo Movie, naye pia natamani tupate neno kutoka kwake juu ya msiba huu. Mama, shikamoo.
Marahaba za nini?
Salama, pole sana.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Naamini Mama Grace Mapunda alikuwa mwigizaji mzuri sana na umefanikiwa kufanya naye labda kazi moja mbili, lakini vile vile ni mwanamke ambaye alikuwa na watoto na hadi sasa hivi amewaacha, yeye ametangulia. Kama mama, msiba huu kwako umekuwa pigo kiasi gani?
Mimi naweza ngasema huu msiba, hamna msiba usiomuasili mtu. Kila msiba lazima utuasili na kila msiba una maumivu. Na msiba siku zote hauzoeleki. Hata ufiwe mara 100 lakini huwezi ukazoea msiba. Na kuhusu Mama Grace Mapunda, mimi nilimfahamu zaidi, maana nilikuwa namfahamu kwenye kazi zake, lakini nilikuja kumfahamu zaidi baada ya kukaa naye karibu zaidi. Niliingia kwenye kikundi chake, alikuwa na kikundi chake kimoja kilikuwa kinaigiza hapo Lozana hapo Buguruni Sharif Shamba, ndo na mimi nikaingia hapo. Nilikuwa nimeingia kwenye kundi lake, nilikuwa naitwa jina langu Mwana. Nilivyofika pale baada ya kufanya fanya na kuzoeana, akanishauri, akanambia, mama, mimi sitaki hilo jina, nataka nikupe jina langu. Nikamwambia sawa, mimi nitalipokea. Akasema kama utalipokea. Wakapiga kula yeye na watoto zake pale, wakalipata jina la mwana la Bikauye. Ehe. Ndo akaniambia mama, kuanzia leo utaitwa Bikauye. Na kweli nikalipokea, nikalifanyia kazi, na kikundi pale kilivyoisha, tukaenda tena kukutana kwenye kazi moja inaitwa Siku Itafika. Tulifanya mimi, yeye, Gaspar na George Bantu. Ndo wao walioanza kwanza kabisa kunionyesha kamera, yani kukaa mimi mbele ya kamera. Ni huyu Mama Grace Mapunda pamoja na Gaspar na George Bantu. Tulifanya kazi moja inaitwa Siku Itafika. Ndo hapo nilipomjua zaidi na nilipoanza kulifanyia kazi jina lake. Na mara ya mwisho tulikutana Mbezi mwaka jana, kuna kazi ya kina nani hawa tulienda kufanya demo.
Alivyoniona alifurahi sana, alifurahi sana, akaona jina lake sijalilaza, jina lake nimeliinua na mpaka sasa hivi linazidi kuinuliwa na nimepata mashabiki wengi kwa ajili yake. Nashukuru, nashukuru sana mpaka sasa hivi nilipofikia. Naitwa Bikauye na alinifupa. Alinipa mpaka shilingi 10,000 akasema nizidi kulipandisha jina lake. Nikamwambia mama, mimi nitakuwa na juhudi, nitalifanyia kazi, nitaliheshimu na nitapata mafansi ambao watanipenda na watanipandisha mimi. Kwa hivyo ananiuma sana. Yaani kwa kupitia sanaa, Grace Mapunda ni mama yangu wa sanaa. Ni mama, ni mama kama mama.
Pole sana.